Selemani Hassan, jina maarufu Mama Muhemedi au Mama Lipungo, nyumba namba 303.
Ndio. Eh. Ndio.
Mimi na matatizo hapa, mimi nimekaa miaka toka 1971 nipo hapa, 71 nipo hapa, na watoto wote nimewazalia hapa na ujukuu na vitukuu.
Ndio. Na moja.
Lakini sasa naona toka karibu mwaka wangapi huu napata matatizo, sikai kwa raha wala nini, mara bomoa, mara greda linakuja, mara hivi, mara hii, matatizo tunayapata. Mimi hapa sijachukua pesa ya mtu, sijachukua pesa, hata 100. Lakini juzi hapa nimeambiwa mwisho siku 10 na nikaa hapa siku 14 nihame, sijui nihame niende wapi, nami sijachukua hela, nikachukua hela wapi?
Nitakutumia tu.
Naomba mimi hapa ninapoongea nyumba yangu mbovu, mimi mwenyewe hapa si mume wangu amekufa, mimi mwenyewe hapa sioni, kipofu hapa ninapokuambia sioni. Hii miwani nimevaa, nimepata operation juzi kwa msaada mfadhili. Sasa hapa mimi ninavyoona nyumba yangu mbovu hapa mjani, naomba rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan atuhurumie sisi wajani, hawahurumie wazee, hawatuhurumie sisi, tutakaa wapi? Na huyu mtu yuko na matatizo gani? Sisi tunachukua hela ya mtu, sasa anatuambia tubomoe. Huyo tubomoe, abomoe nani? Au huyu anasema tubomoe kwa njia gani? Tubomoe tuhame tuende wapi?
Endelea. Ni dakika 2 tayari.
Kwa hiyo mimi naomba waziri
Hii imesetiwa dakika 2 tu.
mkuu, mama yangu Samia Suluhu, mama yetu sote, kwa kweli hili jambo.
Imesetiwa toka ofisini.
Mama mwanamke wewe, majumba yetu yameanguka, tunaweka matofali kwenye mabati, watoto wananyeshewa mvua, hatuna hata pa kuwapeleka wakiumwa. Anasema tukachukue milioni 10, milioni 10 tukajenge nyumba. Hebu angalia mama, milioni 10 ya sasa hivi tukajenge nyumba. Mbona tunaonewa sana jamani? Au kwa vile tuko Kurasini, tuko Shimoni, au tuko nani porini? Angalia mapori yametuzunguka, tuko katikati ya msitu. Sasa ndio maana hutuoni mama yetu. Tungekuwa tuko huko mijini wapi, ungetujua shida yetu tuliyokuwa nayo. Mama Samia, tunaomba mwanamke, unajua uchungu wa kuzaa, unajua uchungu wa kulea watoto walio yatima, unajua uchungu wa kwamba mwanamke ambaye amefiwa na shida gani. Ndio shida tuliyokuwa nayo hapa. Watu wako wa chini wanatuburuza, wawekezaji wanakuja hapa wanaonekana ndio wananchi kuliko sisi wananchi. Tunakuomba, kesi sisi tumeshindwa, kesi tumeshinda, tumepewa nani, tumeshinda, tuna hukumu yetu, ila Wizara ya Ardhi ilimpa mwekezaji hati miliki ambayo isiyothibitika, ambayo sio ya kweli, kwa kumpendelea, kwa sababu ye ni tajiri, anahonga mahela yake, akihonga mahela wakampa hati miliki. Hata sasa ukihitaji kuiona hiyo hati miliki utaiona kwamba ni batili. Sasa hiyo hati miliki sisi tumeshinda kesi, hawataki kutengua hati miliki. Ndio hiyo huyo mtu anatuburuza pamoja na viongozi wako hawa chini ambao ni mkuu wa wilaya, mawaziri. Tunakimbia kila hapa, tukitaka kuja kukuona wanatuzibia mlango, tukisema.
Naitwa Steven Daniel Kyando. Mimi ni mkazi wa eneo la Kiungani, kata ya Kurasini, eneo ambalo leo tumewaita waandishi wa habari mje muone yale ambayo yanafanyika hapa Kiungani. Labda nitoe historia kidogo ili kila mmoja afahamu, kwa sababu kila aliyezungumza hapa hili jambo analizungumza kwa uchungu sana, kwa sababu ya uonevu ambao umetokea mbele yetu.
Mwaka 2008 Wizara ya Ardhi ilikuja hapa kufanya uthamini. Na kibaya zaidi uthamini ule kwetu sisi wakazi wa Kiungani tuliona kwamba si halali, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wakienda kwenye nyumba yake hata kama hayupo, lakini wao wanatia X na kukadiria kilichomo mule ndani, wanaandika vile walivyovitaka wao, na ikapelekea kwamba baada ya kuona uthamini ule sisi kwetu hatukulizika nao, ndipo ambapo tulipofungua kesi ile 2008. Lakini sababu kuu ilikuwa ni nini? Ni kwa sababu ya ile pesa ambayo walikuwa wanalipa. Kuna watu kwenye eneo hili walilipwa mpaka milioni 4, wengine mpaka milioni 7. Sasa tukaona kwamba leo hii mimi nina nyumba, alafu nitoke tena nikawe mpangaji, wakati nilikuwa kwenye himaya yangu naitwa baba mwenye nyumba, kama ni mwanamke alikuwa anaitwa mama mwenye nyumba. Hili jambo ndio lililotusononesha sana, ndipo tulipochukua jukumu la kufungua kesi ya kupinga hiki kilichotokea, na kwa wakati ule tulifocus sana kwamba eneo hili basi liruhusiwe kuwa makazi yetu. Lakini kesi kila ilivyokuwa ikienda, manake sasa hivi toka tumeendesha kesi hiyo ni takribani miaka 10 kwenye fedha, kwa sababu ni tajiri anaitwa TRH ambaye wakati kesi inaendelea hatujui ni taratibu gani ambazo ardhi walitumia wakampa hati miliki mwekezaji wakati kesi inaendelea, na kipindi hicho kulikuwa na zuio ili sehemu la Kiungani hapa kata ya Kurasini kwamba kisifanyike kitu chochote, lakini kilitustaajabisha sana baada ya kuona Wizara ya Ardhi imempa mwekezaji hati miliki. Lakini wakati kesi tunaendelea nayo, baadaye tukaja tukashinda kesi ambayo ni 2022 ambapo kesi tulikuwa tumeshinda. Sasa kilichotushangaza ambacho mpaka sasa hivi kile unayemuuliza ni kile alichokuja kuzungumza mkuu wetu wa wilaya ya Temeke, ndugu yetu Mapunda, alikuja juzi kuja kuzungumza kwenye mtaa wetu wa Kiungani. Yeye amefika nasema, mimi nimekuja kutoa tamko la serikali. Akaanza kwa kusema kwamba serikali inatoa notice ya siku 14 watu wote waondoke wakachukue pesa ya 2008. Lakini wakati huo amesahau yeye mwenyewe ndiye aliyetuchukua kwenda kutukutanisha na mheshimiwa waziri kwa wakati ule, Mheshimiwa Ndejembi. Tulienda Magogoni kwenye wizara ile ya zamani, tukaenda pale na mzee na Mheshimiwa Ndejembi. Baada ya mazungumzo yote yaliyofanyika pale, akakataa akasema haitawezekana kwa wananchi hawa kwenda kuchukua pesa ya 2008. Lazima kama kuna haja ya kwamba walipwe, basi wanapaswa kulipwa kwa thamani ya sasa hivi. Manake alizungumza kwa ile wakati wa kipindi kile cha mwaka jana. Sasa mkuu wa wilaya yeye ndiye aliyetupeleka kwa waziri. Mkuu wa wilaya huyu huyu anakuja juzi tena, anakuja anatuambia kwamba ana tamko la serikali siku 14 tunapewa notice tukachukue pesa ya 2008. Sasa hatuelewi tumsikilize nani na tumheshimu nani? Maana watu wote tulipoenda kwa waziri kipindi kile, waziri wa ardhi kwa Mheshimiwa Ndejembi, tukaona sasa tumepata faraja ambalo jambo sasa linaenda kumalizika. Lakini hiki alichokizungumza Mheshimiwa Mapunda, mkuu wa wilaya ya Temeke, imetusikitisha mno mno mno. Lakini sisi wana Kiungani tukasema hapana, inawezekana haya yote yanazungumzwa kila tunapozungumza, lakini mama yetu Mama Samia inawezekana kawa taarifa hizi hazijamfikia, na ndio maana unakuta kila anayeongea hapa anaongea kwa uchungu sana. Mama yetu sisi tukuombe Mama Samia, sisi imefika sehemu hatuna tofauti na wafungwa waliokuwa Segerea, hatuna tofauti na wafungwa ambao wako Ukonga, kwa sababu tunaishi ndani ya fensi ya eneo hili. Tuko ndani ya fensi, yamewekwa mageti na mwekezaji. Yaani sisi tuwe tunatoka kwenye mageti aliyopanga mwekezaji kana kwamba hatuna haki ya eneo letu ambalo Sisi tupo hapa toka enzi ya wazee wetu. Mimi sasa hivi nina zaidi ya miaka 50. Nimezaliwa hapa, nimekulia hapa. Kwa hiyo manake nazeekea Kiungani hapa hapa Kurasini. Alafu uje uniambie mimi nimevamia eneo. Navamiaje eneo ambalo mimi nimezaliwa hapa mpaka nazeeka hapa? Kwa kweli hii inatusikitisha. Lakini kizuri zaidi ni kwamba majaji walitenda haki, wakatupa ushindi kwamba hili eneo ni letu sisi wananchi, lakini kinatusikitisha mno. Alafu mbaya zaidi kwa wakati tulio nao huu, Kurasini sasa hivi miundombinu yote ni kama hakuna. Shule zote zimeshaondolewa, barabara hakuna, na malori sasa hivi imekuwa kama ndio lori parking ya nchi hapa Kurasini. Barabara moja ambayo tunayo, maana yake ni kwamba ukiwa na mgonjwa unataka umkimbize hospitali, malori yakiziba njia, tafsiri nyepesi ni kwamba hata mgonjwa unaweza ukamkosa kabla hajafika hospitali. Kwa hiyo sisi tunakuomba mama, tunakuomba sana sana sana, na tunajua kwamba mama wewe ni mtenda haki na sehemu nyingi umetenda haki, lakini pia kila tulipokuwa tukienda baadhi ya sehemu, kwa mfano tulitaka tukakutane na mkuu wa mkoa huyu huyu Mapunda alisema hili jambo mimi nalimaliza, msihangaike kokote, na kwa nguvu ile aliyotupeleka kwa waziri wa ardhi kipindi kile tukamwamini. Lakini kinachotushangaza, kila mtu anashangaa kwamba Mapunda huyu huyu leo ametugeuka, ametugeuka kabisa, anasema tuondoke. Yeye hapa anachotambua ni kwamba watu ambao wanaishi mahali hapa walishakuwa na pesa zao za 2008, tukazichukue zile ambazo Ndejembi alizikataa, alisema tusilipwe kwa bei ile ya 2008. Kwa hiyo sisi tunaomba msaada, Mheshimiwa Rais tusaidie. Hapa tulipofika tuko kwenye hali mbaya. Yaani ninachokizungumza hapa, wazee wetu wengi wamefariki kwenye mtaa huu kwa sababu ya kesi kama hii. Wakati tunaendesha kesi vilikuwa vikitokea vitisho, wazee wetu umri umekwenda, wanapata pressure, tunawakimbiza hospitali, mara utasikia amefariki. Kwa hiyo sisi tunaomba isiwe kama ndio Sodoma na Gomora ya kwetu kwamba si tufie hapa. Tunaomba tusaidiwe Mheshimiwa Rais. Hapa sio mahali petu tulipoandikiwa kwamba tufie hapa. Hapana. Sisi hatupingani na serikali, hatuna shida ya kupingana na serikali na tunaipenda serikali yetu. Na Mheshimiwa Rais tunakupenda kweli kweli kwa jinsi unavyoongoza nchi. Lakini kutokana na viongozi hao uliowateua hawa wa ngazi za huku chini, kwa ngazi ya kuanzia mkuu wa wilaya, ndio wanaotuletea shida. Kiukweli Mheshimiwa Rais, tunapata tabu, tunaishi kama tuko jangwani, tunaishi kama hatupo Tanzania. Yaani hii Kiungani hapa Kurasini utafikiri ni nchi nyingine, sio Tanzania. Tunaishi kwa shida, na bahati nzuri ndio maana tukatumia vyombo vya habari. Nia yetu kubwa, tunatamani mama, ujumbe ufike kwako, utusaidie ili jambo liweze kumalizika. Lakini hizi shida zote imesababisha ni Wizara ya Ardhi ndio iliyosababisha, kwa sababu kwa wakati huu Kurasini kuna matajiri wengi wamekuja. Kuna mwekezaji anaitwa Salah. Kila sehemu alipopita Salah amekutana na wananchi, amefanya nao biashara, hakuna aliyelalamika na hakuna sehemu yoyote alipopita Salah imefunguliwa kesi. Manake huyu ni mwekezaji ambaye anawathamini na wananchi pia. Shida ya kwamba kipindi hicho wakati unafanyika uthamini hapa, waliongea na mwekezaji, mwekezaji akapeleka pesa zake wizarani ili wizara itulipe sisi. Sasa wizara nao ni binadamu, kuna vijana pale wengine wametoka kuajiriwa hata miaka miwili hawana, wanatamani na wao wawe na maisha mazuri, ndio zinaingia roho za dhuluma. Ndio maana wakaja wakatudhulumu huku Kurasini. Hakuna nyumba leo hii kweli tununuliwe nyumba kwa milioni 5, kwa milioni 4 Kurasini kwa kipindi hicho cha 2008. Na kama wangekuwa wametenda haki au wangekuwa wameruhusu mwekezaji akutane na sisi wananchi, hili tunalolizungumza leo yasinge kuwepo kabisa, tungekuwa tulishaondoka na mwekezaji angekuwa anaendelea kufanya shughuli zake. Lakini ardhi, wizara yetu hii ndio waliingia tamaa kumuita mwekezaji, wakae naye mezani ili wafanye biashara na yeye, alafu wao waje kutudhulumu sisi wananchi. Mama, tunakuomba tafadhali, mama, tunakuomba tafadhali, hili tunajua wewe tamko lako ni maamuzi tosha kabisa. Ukisema liwe jambo fulani basi litakuwa hivyo hivyo, na sisi tupo tayari kwa kuthamini kwamba, kwa sababu tunajua hii ni serikali. Kama ni serikali inaamua jambo lolote, sisi tuko tayari mama. Hata ukisema jamani, wananchi, mimi ndio rais wenu, hebu ondokeni hapa, kuna uwekezaji, Tunataka tufanye kitu fulani. Mama, sisi tutapisha, tuko tayari hata kwenda kukaa kwenye mapango, maana tumefika sehemu sasa hatujui tufanye nini. Kwa hiyo mwokozi na mkombozi wetu wa mwisho ni wewe mama yetu Mheshimiwa Rais Mama Samia. Asante sana.
Mwenyekiti, hapa mpo wakazi zaidi ya ngapi labda ambao
Zilizobaki zimebaki nyumba 45. Lakini nyumba 45 ndio nyumba zinazosomeka hivyo kwenye kumbukumbu zetu. Lakini wakazi kama wakazi tuko zaidi ya 200. Manake nyumba hawezi akakaa mtu mmoja. Wapo wakazi ambao wanakaa kwenye nyumba tuko zaidi ya watu 200. Lakini nyumba zilizobaki ni nyumba 45.
Na mmezuiwa kufanya uendelezaji wa aina yoyote?
Na tumezuiwa kwamba tusifanye kitu chochote. Lakini cha ajabu, sisi tumezuia tusifanye kitu chochote, lakini mwekezaji yeye kachukua eka 2 hapa, ameweka makontena haya. Hii ni kwenye eneo letu la Kiungani. Kwa hiyo yeye ameruhusiwa afanye biashara, na hatujui mamlaka haya anayetoa mpaka huyu afanye biashara hizi ni nani, kwa sababu mahakama ilishatupa ushindi sisi. Sasa nguvu hii yeye kaipata wapi? Hatujui.
Na ile eneo ameanza kuweka uwekezaji wake lini?
Toka ameanza kuweka haya makontena sasa hivi ni takribani miaka inaenda kama 6 au 7. Nafikiri ni zaidi Na wenzangu wanasema ni zaidi, ni miaka 7. Kwamba sasa hivi ni miaka 7 hizi container anaweka, anafanya biashara, anaingiza pesa hapa kwenye eneo letu. Lakini sisi wenye eneo husika tumeambiwa tusifanye kitu chochote. Ndio maana tunaomba msaada kwa Mheshimiwa Rais kwamba Mheshimiwa Rais, tunaomba utusaidie. Akili zetu na fahamu zetu zile za kibinadamu tumefika sehemu sisi hatuwezi. Kama Mungu alitusaidia, tumepambana kesi na giant wa pesa TRH zaidi ya miaka 18. Sisi tunasema haikuwa nguvu yetu, ni Mungu aliyetusaidia mpaka tumefika tulipofika. Sasa tunaomba msaada kwako Mheshimiwa Rais ili jambo ulimalize wewe.
Notice ya siku 14 inaisha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.